Angalia misemo na nahau. Unajua nahau huwa na maana ambayo si ya kawaida kulingana na yale maneno. La aghalabu wakati mwingi huwa ni kitenzi na nini na nomino. Kisha unajua msemo ni semi ambazo huwa na ukweli fulani, huwa na ukweli fulani. Akili ni mali, huo ni msemo. Kwa hivyo huwa na ukweli fulani. Tuanze na misemo katika Nguu za Jadi. Nyingine zilikuwa zimepiga majano. Ukurasa wa 3, kufungua ukurasa wa 3, tunasoma hiyo haya pekee. Ukurasa wa 3. Tuanze hapo juu, vyeti hivyo.
Vyeti hivyo ndivyo tumaini lake la maisha. Angalau vingeweza kumhakikishia ajira kwenye siku za usoni iwapo Chifu Mshabaha angeamua kumtimua kazini. Aliendelea kuvisaka lakini hakuviona. Mwishowe aliamua kukunguta mkoba huo na kumwanya vyote vilivyomo. Kulikuwa na bahasha moja kubwa aliyosheheneza karatasi za kila aina. Zingine zilikuwa zimepiga manjano kwa kuwemo mle miaka mingi, huku macho yakiangaza kama anayesaka ilizi iliyopotea. Alikunjua karatasi hizo moja baada ya nyingine.
Kwa hivyo inaonyesha kuwa karatasi zile zilikuwa zimebadilisha rangi kwa sababu ya kukawia, si ndio? Haya, twende ukurasa wa 5. Nitaishia kula mwande.
Ama kweli, moto ule umenitia taflisi. Nitaishia kula mwande na mwanangu. Huku ndiko kufa kigoto, Mangwasha alijisemea kwa huzuni, lakini akajipa moyo. Miaka huweza kutia ngozi ya mwili makunyanzi, lakini kukosa imani ya kuishi hutia roho makunyanzi.
Tufike pale. Kwa hivyo nitaishia kula mwande na wanangu. Kula mwande ni kosa ulichotarajia, kukosa ulichotarajia. Huku ndiko kufa kingoto, ni kuvumilia machungu bila kulalamika. Kufa kingoto, unavumilia machungu bila kulalamika. Ukurasa wa 8, tega sikio.
Mangwasha alizidi kutega sikio ili angalau anase machache yaliyokuwa yakizungumzwa. Aliweza kumsikia mwanamume mmoja akisema, moto ule haukusababishwa na kasoro za umeme. La hasha, moto ulianzishwa na bwanyenye mmoja anayetaka ardhi yetu kwa nguvu.
Vizuri.
Mtaa wa Matango una nafasi kubwa ambayo haijajengwa. Sasa wanaitaka kwa nguvu.
Vizuri. Kwa hivyo kutega sikio ni kuwa makini. Kwa hivyo Mangwasha alikuwa makini. Aliamini kwamba hata kama amepigwa kalamu. Ukurasa 12. Tuanze hapo juu, ni ada ya binadamu.
Ni ada ya binadamu kufanya kazi ili aweze kulisukuma gurudumu la maisha. Ni adha kuwategemea wengine kuendesha maisha. Haijalishi hata kama ingemlazimu kutumia sauti yake kuwatumbuiza au kuwachekesha watu katika kumbi za tafrija, au kutumia mikono yake kupasua mawe na kokoto. Kazi ni kazi, bora imhakikishie tonge mwishoni mwa siku. Aliamini kwamba hata kama angepigwa kalamu, kamwe wanawe hawangelala njaa. Alifahamu fika kwamba uokoaji wake haupo katika kuficha uovu unaoendelezwa na Chifu Mshabaha, bali upo katika kuufichua ukatili unaopangwa na wapinzani walionaye.
Vizuri. Kwa hivyo aliamini kwamba hata kama amepigwa kalamu, ndiyo nahau.
Ya maana ya kufutwa kazi. Ukurasa 13. Hata kama yeye si mwanamke tu, alikata shauri.
Mangwasha alishangaa iwapo watu ambao walimfurusha kutoka katika makazi yake watakumbuka yale waliyotenda. Lililo muhimu kwake ni mchango mdogo atakaoweza kutoa ili kubadilisha fikra za watu wake. Fikra zilienda mrama kwani baadhi yao hawakujua kilichowafurusha. Alitaka kulipigia mbizi tatizo lililowakabili. Tayari alikuwa amejihami kwa machache aliyopata hapa na pale katika afisi ya Chifu Mshabaha. Alijua alikabiliwa na kibarua kigumu mbele yake. Hata kama yeye ni mwanamke tu, alikata shauri kwamba katika unyonge wake atajaribu.
Tufike pale. Kwa hivyo alikata shauri ni aliamua. Kwa hivyo Mangwasha aliamua hata kama ni mwanamke lazima ajaribu kusaidia kwa kumfunulia Lonare yaliyo moyoni. Kurasa 18. Nasema sehemu ambayo tunaambiwa alimnyemelea mwishowe kuuvunja unyumba wake.
Sagilu alimiliki mashamba, vituo vya petroli na msururu wa maduka ya jumla. Watu walimcha, si kutokana na umaarufu wake katika biashara bali kutokana na uhusiano wake wa karibu na Mtemi. Alibadilisha magari sawa na alivyobadilisha wanawake. Alioa mara tatu. Aliwanyang'anya wanaume wengine wake zao. Hakustahimili kumwona mmoja akiwa na mke maridadi. Alimnyemelea na mwishowe kuvunja unyumba wake. Alijulikana sana Taria kwa sababu hii. Hivyo, hakuna mwanamume aliyeoa ambaye alimpenda Sagilu. Pengine Mtemi pekee ndiye aliyemwamini. Kuna waliomwita mnyakuzi huku wengine wakimwita dudumizi kwani alinyemelea viota vya wengine. Hajengi bali hubomoa.
Kwa hivyo wakati tunaelezwa Sagilu alinyemelea na mwishowe kuuvunja unyumba, ina maana kuwa alifaulu kuwanyang'anya nini? Wanaume wake zao. Kurasa 25. Mrima alipiga moyo konde, ni kwa alifanya uamuzi. Huko juu kutatua matatizo. Tuanze hapa chini, tuanze ukurasa 24 pale chini.
Mrima alimshika Mangwasha mkono kwa nguvu, macho yake yakiwa kwa kiwiliwili kile kilichowajia kwa haraka. Mangwasha alitaka kujua kuna nini, lakini Mrima hakutaka kumtia woga. Pale aliposimama na mpenzi wake, alijipa moyo. Hakutaka wasiwasi umharibie siku yake muhimu kama hii. Alijiliwaza kwa kusema kimoyomoyo, wasiwasi kamwe hausaidii kutatua matatizo yanayokukabili, bali kuharibia raha tu. Mrima, piga moyo konde, wewe ni mwanaume. Kwa ujasiri, Mangwasha alimtazama akamwona kuwa na wahaka mwingi. Kumetokea nini jamani? Aliwaza.
Kwa hivyo Mrima kupiga moyo kondo ni alifanya nini? Uamuzi. Kurasa 26, tuanze haya ya pili. King'ora walipiga mbio, yaani kwa maana ya kutoroka. King'ora.
King'ora cha gari la kubebea wagonjwa kilisikika. Muda si muda, gari hilo liliwasili mahali hapo. Hakuna aliyejeruhiwa na mlipuko huo, lakini kulikuwa na majeruhi wachache walioumia kutokana na rabsha ile. Hawa walipelekwa kupata matibabu. Baadhi ya waathiriwa waliingia kwenye magari na kupaondoka mahali hapo.
Waliokuja kwa miguu walipiga mbio hadi pahali palipo salama. Kisha walitembea huku wakisimulia yaliyotokea. Katika tafrani ile, mmoja wa waalikwa alibahatika kumwona yule mwanamke. Alimwona akitoroka kwa gari jekundu aina ya Mitsubishi. Aliingia ndani ya gari lake akaamua kumfuata kwa kasi sana. Dereva wa gari hilo alipoona anafuatwa mbio, aliongeza mwendo akatorokea kwenye baraste kuu inayoelekea mtaa wa Majuu. Mtu huyo aliamua kurudi. Hakutaka kuhatarisha maisha kwa kuingia mtaani humo. Pashoka hapaingii kisu.
Vizuri. Kwa hivyo tunaambiwa waliokuja kwa miguu walipiga mbio hadi mahali palipo salama. Hawa ni wale ambao walikuja kwenye harusi ya Mangwasha na Mrima. Walipiga mbio ni msemo ambao una maana ya walitoroka, walitoroka. Twende pia pale pale tumeona alimkaribisha shingo upande. Twende 29, alimkaribisha shingo upande. 29.
Baada ya siku mbili, Mangwasha alishangaa kumwona mzee Sagilu nyumbani kwake. Alimkaribisha shingo upande. Baada ya salamu, alitaka kujua lililomleta kwake. Hebu bibie, hutaki kutembelewa?
Vizuri. Kwa hivyo alimkaribisha shingo upande ni alimkaribisha bila kupenda. Kisha ukurasa 32, tuanze potelea mbali, tuanze 32 hadi 33 pale juu.
Potelea mbali na mambo ya makungu. Yale yalikuwa mafunzo ya kutufanya tukubali mambo tu bila kuyasaili. Tuyakubali yote bila kero. Maisha ya kisasa yameshapiga teke mila hiyo ya dhuluma. Mimi simo humo. Nina haki ya kujua kinachoendelea katika maisha ya mume wangu. Huo unyenyekevu wa kijinga siutaki. Ujadi wa utumwa hauna nafasi katika maisha yangu. Huoni mambo sasa yamebadilika? Mangwasha alipandisha utambi.
Vizuri. Kwa hivyo alipandisha utambi, anasema aliongeza hamaki, yaani ile hamaki ya kupinga ule ujadi ambao una utumwa. Kwa sababu sasa Mrima alikuwa amemwacha na alikuwa amepotelea wapi? Majalani. Twende ukurasa 43. Wakule waliwaonea kijicho sana Waketwa, yaani Wakule walipatwa na wivu sana kuona Waketwa wanaendelea. Ukurasa 43. Waketwa ni watu.
Waketwa ni watu waliokuwa na bidii ya mchwa kwa kila jambo walilofanya. Baadhi yao hata walifanikiwa kujenga maduka makubwa makubwa ya jumla, wakanunua magari mengi sana ya usafiri. Katika mitaa mingine ya kifahari kama vile Majuu, waliishi Wakule wengi. Wao ndio waliokuwa wengi serikalini. Lesulia ambaye alikuwa mtemi wa nchi alitoka katika jamii hii. Wakule waliwaonea kijicho sana Waketwa kwa sababu ya umaarufu wao katika shughuli walizofanya. Waketwa ni watu waliokuwa na maarifa ya ujasiriamali tangu zamani. Hawakuchagua kazi kama Wakule. Takribani kazi zote zilizodhaniwa duni walizifanya wao bila manung'uniko. Walifanya kazi yoyote ili mradi wapate riziki. Waliokuwa matarishi walifanya kazi hiyo kwa bidii na heshima kubwa. Waliokuwa wafagiaji walifagia kwa ustadi mkubwa. Mji ukawa safi kabisa. Matofasi walisafisha vyoo kwa uwezo wao wote. Vyoo vya mji wa Taria vikasafika hadi kusafika kote. Waliokuwa maseremala waliranda kwa ufundi wa ajabu. Wakatengeneza samani na vifaa mbalimbali vilivyowavutia hata watalii. Waliofua vyuma Walifua kwa nguvu zao zote, wakazalisha vifaa mzomzo.
Kwa hivyo wakati tunaelezwa kuwa Wakule waliwaonea kijicho sana Waketwa. Kuwaonea kijicho tumesema ni walipatwa na wivu. Na hapa walipatwa na jivu kwa sababu Waketwa walipata umaarufu kwa kila shughuli ambazo walifanya, si ndio? Na tunaambiwa kuwa walifanya kazi yote ile mradi wapate riziki, na tunaambiwa kuwa walifanya kazi yao kwa bidii na heshima. Ukurasa 49, tuanze. Waketwa walikuwa na kiongozi wao pale, ndio tuweze kuona Lonare alikuwa na kichwa baridi, yani alikuwa na hofu. Waketwa walikuwa na kiongozi wao.
Waketwa walikuwa na kiongozi.